Wako likizo wakurugenzi, hawa watu hawafanyi kazi. Maafisa maendeleo ya jamii wamejificha huko kwenye kichaka, hawapo kabisa. Na sasa hivi tumewabana kwenye mikopo ile hawapati 10%, ndio wamekimbia kabisa. Hawa ndio wa kupambana na utoro wakishirikiana na watendaji. Hawa ndio wa kuwaletea wazazi ili waje wachangie. Hawa ndio wa kurudisha taarifa kwa wazazi kwamba shuleni kuna changamoto. Hawafanyi kazi. Kupitia kikao hiki muweke maazimio. Maafisa elimu kata, watendaji wa kata na vijiji, maafisa maendeleo ya jamii warudi kazini, hawafanyi kazi. Kwa hiyo warudi wakafanye kazi ili tuwasaidie walimu wetu wapambane na taaluma. Na nitatoa waraka wa mkuu wa mkoa wa elimu mkoa wa Singida ili kila mmoja akasimame kwenye nafasi yake.
Kwanza, kujijengea nidhamu na morali ya kazi kwa walimu na watumishi wa elimu ili kufundisha kwa bidii na umahiri na kukamilisha maazimio ya kazi kwa 100% na kwa wakati. Na hii itatusaidia kuondoa mdondoko wa vipindi na utoaji wa mazoezi yenye tija kwa kila somo. Kudhibiti utoro wa rejareja na wa kudumu kwa wanafunzi pamoja na walimu, na hii tutaifanya kwa kushirikiana na watendaji pamoja na viongozi ngazi ya kata, vijiji na mitaa.
Katika kuhakikisha upatikanaji wa mazingira bora ya utoaji wa elimu katika shule za msingi na sekondari, Halmashauri ya Wilaya Itigi imejiwekea malengo makuu matatu kulingana na mazingira na maeneo ya shule husika. Malengo hayo ni pamoja na kuboresha mahudhurio ya walimu na wanafunzi shuleni, kuwezesha ufundishaji na ufundishaji wa masomo kikamilifu na kuimarisha uwajibikaji na ushiriki katika utoaji wa elimu.